Ya kumpa Mungu sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Nami Roho Mtakatifu najisabiti chini yako sai, kila ambacho umeachilia ndani yangu, Roho Mungu achilia mafuta yako ikafike vile ambavyo umekusudia, ifike kwa watoto wako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na kila mwenye pumzi aseme haleluya. Nakusalimu kwa jina la Yesu. Karibu tena ukae kwenye nafasi yako. Mshukuru Mungu wa mbinguni ambaye ametupa neema ya kuwepo mahali hapa, kwa sababu ni neema. Wewe saa hii uko mahali hapa, lakini kuna wengine wako mahali ambao si sawa. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake ametualika kwamba tuje kuungana. Kama wachawi wanapeana kampani, kwani sisi tusipeane kampani?
Amina.
Wachawi wanasaidiana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini cha ajabu siku hizi watoto wa Mungu ndio hawasaidiani. Haleluya. Na hicho kitu kataa kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Tujenge ufalme wenye imara. Haleluya. Kwa nini? Kwa umoja. Bwana Yesu apewe sifa. Tumekuja, niko na mke wangu hapa, lakini pia mtumishi wa Mungu hapa, rafiki yangu, tumekuja naye na watoto wangu wa kiroho wako huko. Haleluya. Pia tuende tukampe mtumishi joto. Kwa hiyo nikwambia hakuna shujaa ambaye atakutia moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama ni komando na magari, unahitaji kutiwa nini? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mimi huwa nasema mimi usinionee huruma, nitie moyo. Ukinionea huruma utanipoteza. Haleluya. Mtoto ambaye unambembeleza bembeleza tu hivi, kesho atakuwa sio. Lakini ukinitia moyo, Bwana Yesu apewe sifa. Karibu tusikilize neno la Mungu kwa ufupi, alafu tukamsifu Mungu. Kile kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati sura Nyakati wa pili sura ile 20 alafu mstari wa 20. Kichwa cha somo letu ni sifa na matokeo yake. Sifa na matokeo, sifa na matokeo. Sifa imebeba kitu ambacho kinaitwa matokeo. Sifa ni kibebeo cha matokeo. Haleluya. Sifa ni kibebeo cha matokeo. Ili tuwe na matokeo, lazima iwe kuna kitu ambacho tutafanya kwa Mungu ili Mungu aachilie, kwa sababu tunapomwabudu Mungu, tunapomsifu Mungu, tunampa Mungu. Ndio maana Biblia inasema mpeni Bwana utukufu na nguvu. Tunampaje Bwana utukufu na Mungu, utukufu na nguvu? Maana ni kwamba tunatoa, alafu naye Mungu anatupa. Bwana Yesu apewe sifa. Si Mungu anatangulia kutupa, sisi ndio tunatangulia tumpe Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Fungua hicho kitabu Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20 nasema, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwamini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyothibitika, waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, wakaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, shukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wana wa mlima wa Seiri waliokuwa juu ya Yuda, wakapigwa. Sema wakapigwa, wakapigwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu Yehoshafati alikuwa ni mfalme wa Yuda, lakini yakatokea mataifa manne yamepanga vita vya kupigana naye. Huyu Yehoshafati alikuwa hajajipanga, alikuwa na akiba yoyote. Bwana Yesu apewe sifa. Yehoshafati na Daudi ni watu ambao Yehoshafati aliogopa wakati amesikia jeshi limekuja, lakini Daudi anasema Yesu nijapojipanga kupigana nami moyo wangu hautaogopa. Lakini Yehoshafati aliogopa kwa sababu hakuwa na akiba, lakini Daudi alikuwa na akiba. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana hajaogopa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwingine jambo linapotokea alafu ukasikia hofu, shida sio vita, shida ni kiwango chako cha nguvu yakitoshelezi kupambana ile vita. Unanielewa msemo Bwana? Haleluya.
Wakaamka asubuhi. Huyu Yehoshafati baada ya kusikia mataifa manne yamekuja kupigana na mimi na mimi sijajipanga, akakimbilia kwa nani? Kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ameenda kutengeneza mazingira. Haleluya. Ili nikwambie, Mungu hajawahi kuishiwa silaha wewe. Na nielewa vizuri. Mungu hajawahi kuishiwa nini? Silaha. Sisi ndio tunamsababisha Mungu kwa sababu ya kutokutambua namna Mungu anavyotenda kazi kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema akaamka asubuhi. Alipoamka akasema kwamba wakapanga mpango, na mtumishi wa Mungu hapa amepanga mpango ili kumsifu Mungu. Na nielewa vizuri. Haleluya. Ngoja nikusomee. Ngoja nikusomee, anasema hivi. Anasema naye alipokwisha kufanya shauri na watu wake, wakaweka wale watakaomwimbia Bwana. Walipofanya nini? Shauri, maana yake mpango. Naelewa vizuri. Mtumishi wa Mungu amefanya nini? Mpango. Japo kwa mazingira yalikuwa yaruhusu. Kwa hiyo nikwambie, Mungu akisema ni amesema. Mazingira yanaruhusu, hayaruhusu, mtoto atazaliwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nikwambie, ikifika wakati wa mtoto kuzaliwa, haijalishi leo ipo haipo, mtoto atazaliwa. Haleluya. Na nakwambia katika tamasha kuna vitu vya Mungu vitazaliwa vingi sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hata cha kwangu kitazaliwa. Kama ni cha kwako kitazaliwa, cha kwangu kitazaliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ngoja nikusome Isaya 38. Anasema hivi, watoto wako tayari. Ezekiel anasema watoto wako tayari kuzaliwa, lakini nguvu ya kuwazaa haipo. Tunapoenda kumsifu Mungu, Mungu anaachilia fresh na roho. Haleluya. Ile vitu vya Mungu kuzaliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Tunatofautiana. Wewe kazaliwa kitu kingine, kwangu kazaliwa nini? Kitu kingine, kulingana na uhitaji uliopo. Mungu akiachilia mafuta, huyu itazaliwa uchumi, itazaliwa ndoa. Haleluya. Huyu itazaliwa kibali kulingana na nini? Na uhitaji uliopo. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema na walipokwisha kufanya shauri na watu wake, wakaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa watakatifu, wakitoka mbele ya jeshi. Hebu fikiri, tangu lini mwimbaji alikaa mbele ya jeshi alikuwa amesikia AK47? Tangu lini Bwana Yesu amesikia AK47, alafu mwimbaji anaenda kusimama anaongoza? Yaani usicheze na Mungu wewe. Haleluya. Yaani tucheza kingine, lakini Yesu usimchezee. Yesu ana akili sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana usipate shida wakati jeshi linapojipanga, usipate nini? Shida, kwa sababu Mungu ana silaha nyingi. Haleluya. Yesu wakati anajipanga, Mungu tayari ameshatengeneza nini? Mazingira. Yehoshafati aliingiza hofu. Wewe na wewe kuna vitu unapitia, lakini umeingiza hofu. Bwana Yesu apewe sifa. Watoto wa Mungu wanasema umeingiza baridi. Usiingize baridi wewe. Ingiza joto. Haleluya. Ingiza joto. Bwana Yesu apewe sifa. Ingiza nini? Ingiza joto. Ukiingiza baridi ni mlango wa shetani kushambulia. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema hivi, wakamwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kumsifu Bwana akaweka Waisraeli. Anasema nao walipoanza kuimba na kumsifu, vitu vingapi? Nao walipoanza kuimba na kumsifu, vitu vingapi hapo? Viwili. Anaposema kuanza kuimba, kuna ile mtu anasema hivi, hebu imba nisikie unaimbaje. Haleluya. Walianza kuanza hapa, ilipofika huku vitu vikabadilika. Haleluya. Ile sifa ya kweli inatoka kwenye vilindi vya mioyo yetu. Yesu Kristo atukuzwe. Haleluya. Anasema walipoanza kuimba na kumsifu. Haleluya. Anasema Mungu ndiye akaanza hatua. Mungu ataanza hatua na wewe siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Nakwambia Mungu ataingilia leo hiyo vita Wakaanza kuimba na kumsifu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie ukweli, ili uweze kumgusa Mungu lazima sifa yako itoke huku. Haleluya. Huwezi ukamshawishi Mungu kwa sauti. Sikiliza vizuri. Yaani hata kama unaimba sauti kama kinanda, haimshawishi Mungu kama itoki huku. Lakini hata kama unaimba sauti 47 na inatoka huku, inamgusa Mungu. Inamgusa Mungu. Nasema inamgusa Mungu. Haleluya. Inafanyaje? Inamgusa Mungu. Kwenye Yohana anasema waabudu halisi. Maana yake kuna feki. Haleluya. Na wale feki ni wale ambao unakuta kwamba wanakuwa na ukawaida na mazoea. Na kati ya kitu ambacho Mungu anakichukia ni ukawaida na mazoea. Ukawaida na mazoea ilimsababisha Samson Mungu akamwacha. Kwa sababu ya nini? Ya kuona kwamba tamsifu tu Mungu kama anavyomsifu. Kuna namna nyingine ya kumsifu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Inatakiwa tuimbe na sifa zetu zitoke huku, zikaguse nini? Moyo wa Mungu, moyo wa Mungu, moyo wa Mungu. Na kuambia ukweli, tukiugusa moyo wa Mungu, kuna watu watafanyiwa deliverance hapa. Kuna watu watawekwa huru, kuna watu vifungo vitawaachia, kuna watu nguvu za giza zitakimbia, lakini haimtegemei Mungu, inakutegemea wewe. Na nielewa vizuri? Yaani mazingira atengenezi Mungu, unatengeneza wewe. Ndio maana anasema maandalio ya nani? Ya moyo ni ya nani? Ya kwako, sio ya Mungu. Jawabu inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Maana yake tukitengeneza mazingira, Mungu anakuja na majawabu. Mungu anakuja na nini? Na majawabu, majawabu, majawabu. Kila mtu hapa anahitaji nini? Jawabu. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mtu yuko mahali hapa ambaye hahitaji jawabu. Na hakuna mtu ambaye yuko mahali hapa ambaye hana mahali anaenda. Unaelewa vizuri? Kila mtu yuko mahali hapa kuna mahali anaenda. Hata mimi kuna mahali naenda. Kwa hiyo unahitaji nini? Neema. Na hiyo neema tunaenda kuipata kwenye nini? Kwenye sifa. Haleluya. Wanasema walipoanza kuimba na kumsifu Mungu, Mungu akaachilia waviziaji. Haleluya. Akaachilia malaika wakwenda kushughulika na wale watu wakorofi. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ataachilia nini? Malaika siku ya leo. Haleluya. Ataachilia malaika. Haijalishi huyo adui yako ni korofi kiasi gani, wako malaika watampindua, lakini inategemea nini? Sifa. Yesu Kristo atukuzwe. Haleluya. Haleluya. Unanielewa mtumishi wa Mungu? Unanielewa vizuri? Tunapoenda kumsifu Mungu, weka ukawaida pembeni, weka mazoea. Haleluya. Ni wakati mwingine tunapata tunamwambia mtu, nyoosha mikono, kuna kitu Mungu anataka kufanya. Mtu yuko tu hivi. Haleluya. Hapo hujaja kutalii. Na nisikia vizuri. Hapa tumekuja kukutana nini na Bwana. Hii ni appointment ya Mungu, sio ya pastor. Unaelewa vizuri? Hii ni appointment ya Mungu. Lakini Mungu amemtumia pastor ili pastor atengeneze nini? Mazingira ili sisi tuje hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Ili tupokee kile ambacho Mungu amekusudia siku ya leo tupokee. Unaelewa vizuri? Matokeo Yehoshafat aliyapata kwenye nini? Kwenye sifa, sio kwenye kushika bunduki. Sio kila vita ni kuvunja, ni kubomoa. No. Haleluya. Lazima tujue utendaji wa Mungu vile Mungu anapenda ili tuweze kupata nini? Matokeo. Na tusipoelewa utendaji wa Mungu, maana yake tutafeli. Naelewa vizuri? Tutafeli tusipoelewa nini? Utendaji wa Mungu. Yehoshafat alikimbilia kwa Mungu, ile vita Mungu akakabiliana naye. Haleluya. Leo Mungu anaenda kukabiliana na hiyo vita yako. Leo Mungu anaenda kukabiliana nini? Na hiyo vita yako, na hiyo vita ya mahali hapa. Leo sina ile kusudi, Mungu ataenda kukabiliana. Vita yoyote inayoshindana na hii kazi ya Mungu, nakwambia ukweli, Mungu ataenda kukabiliana na hiyo vita. Haleluya. Yaani nazungumza kitu ambacho na uhakika nacho. Unaelewa vizuri? Yaani kama yuko ambaye sina naye kinyume na ile kusudi la Mungu, Bwana leo ataingia kazini. Haleluya. Bwana atakuwa kinyume chao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, hapo kwa mafuta ya Bwana, tunapoenda kumsifu Mungu, Mungu ataingilia nini kati vita yako? Kusifu na Hakupigana, alienda tu kuteka nini? Mateka. Haleluya. Wakati mwingine unakuta kwamba unasuguana, unafunga hata mfungo, lakini huoni matokeo, lakini Mungu anastahili. Bwana Yesu apewe sifa. Hii staili ya sifa ni staili ambayo huwa anashuka Mungu mwenyewe, ashuki malaika. Haleluya. Nakwambia kweli, huwa sifa anashukaje Mungu mwenyewe. Nakumbuka kuna kipindi tulikuwa tu na mke wangu mlimani, Mungu atuambie ingieni kuabudu. Tuliabudu, mvua ikawa inanyesha lakini hatuoni mvua. Nakwambia tuliabudu ndani ya miezi 6 tuliona matokeo ambayo ni dhahiri. Haleluya. Nakwambia kweli tuliona matokeo ambayo si ya kawaida. Yaani si ya kawaida. Ndio hicho kipindi kwa tunatafuta kiwanja cha huduma. Nakwambia tumemaliza, tumeshuka mlimani, tuambia njooni tunaenda kulipia kiwanja. Haleluya. Haleluya. Hatujapambana nini? Ngumi. Ni sisi tu ufahamu wetu kumaster kile ambacho Mungu anataka na kuelewa, kwa sababu usipoelewa utapishana na Mungu. Utatoka mlimani sema Mungu mbona siku, kumbe hujamsikiliza Mungu. Yehoshafati alimsikiliza Mungu. Mungu akamwambia hivi, weka watu wa sifa. Weka watu wa sifa hapo mbele. Haleluya. Weka watu wa nini? Lakini mazingira yaliyotengeneza ni mazingira ya kwenda kupigana jeshi. Mungu akabadilisha nini? Style. Na ndio hii style Mungu amemwambia mtumishi, badilisha. Wenda mtumishi amepambana. Haleluya. Huyu mpaka mafuta wa Bwana amepambana. Lakini Mungu amemwambia ngoja nikubadilishie gia.